Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo siku ya leo kumekuwepo na taarifa ambayo inamhusisha mtoto wa miaka 3 ambaye ameshambuliwa na baba yake wa kambo, na taarifa zinaeleza kwamba baba wa kambo huyo amemshambulia mtoto huyo hadi sehemu zake za siri zimeweza kupata matatizo. Mtoto huyo wa kiume mwenye umri wa miaka 3, licha kwamba kupata matatizo sehemu zake za siri, lakini pia mtoto huyo amepata majeraha katika bega lake na kushambuliwa baadhi ya sehemu zake nyingine. Taarifa zinaeleza kwamba mtoto huyo inasadikika kwamba chanzo cha babake huyo kumpiga ni kwamba mtoto huyo aliweza kujisaidia, na hapa mama mzazi wa mtoto huyo anatusimulia tukio hilo lilivyokuwa.
Tukio lilipokuwa likitokea nilikuwa sipo, nikapigiwa simu, nikaja nikamkuta mwanangu kashanyoka, tukamchukua pale tukamnawisha na tukamleta hospitali. Akaulizwa mtoto ilikuwa je, akasema nimempiga kwa vile alikuwa kajinyea. Nikamwambia hivi, kama alikuwa kajinyea ungenipigia simu nije kumnawisha mwanangu.
Ana miaka mingapi mwanao?
Miaka 3. Akaenda danganya, akasema mtoto kaangushwa na mtoto mwenziwe, kaumia mwili mzima hadi huku chini pia kaumia.
Mtoto. Na ni mara yake ya kwanza kumfanyia hivi mtoto?
Anakuwa na mwadhibu kidogo kidogo, lakini jana Mwenyezi Mungu kamwacha wazi, ndo ametokea hayo.
Ndoa yenu ina muda gani mpaka sasa?
Miezi 6 tu.
Na wewe kama mama mzazi umemuonaje mtoto wako hapo wodini?
Sasa hivi afadhali.
Anaweza kuzungumza?
Anaweza kuzungumza, anaweza kukaa kitako, alikuwa hawezi hata kukaa kitako.
Mtoto ulipomhoji anasemaje yeye?
Kapigwa.
Na sababu amekueleza ya kupigwa?
Ndio sisi tumemkuta pale kajinyea, ndo alipohojiwa ndo akasema kisa mtoto nimempiga kisa kajinyea.
Mumeo ana miaka mingapi?
27.
Na wewe una miaka mingapi?
24. Mtoto sio kwake, yeye anamlea tu.
Yeye anamlea tu.
Na ile tukio ni mara ngapi kutokea?
Mara ya kwanza alimwangusha kwenye Vespa, ndio ule mkono leo kafungwa nini piu piu. Akaja kusema hivyo hivyo kaumizwa na mtoto mwenziwe.
Na alivyo ni mtu wa kunywa au ni mtu ambaye
Halewi la havuti sigara, mwalimu wa skuli.
Skuli gani?
Anasomesha mambo ya watu ya lugha.
AyoTV imempata pia mzazi wa mtoto ambaye amefanya tukio hilo kwa upande wa kiume, na hapa anazungumzia tukio hilo alivyolipata.
Sikuanza kuhojiwa mie, kwa ufupi alihojiwa yeye mwanamume mlengwa. Akahojiwa akasema kama alivyosema. Mimi sielewi kasema nini. Kwa bahati mimi nikaulizia ile mambo kama ilikuwaje. Ananiambia huyo mtoto alikuwa amelala. Alipokwisha kulala akaamka akajinyea. Kujinyea nafikiria baba mtu ndo akachukua hasira akampiga. Kumpiga tena lakini hakumpiga kitoto, yani kampiga kwa njia si nzuri. Kwa ufupi imetuumiza hata sisi familia. Tumeumia sana lakini hatuna vya kusema wala vya kufanya. Kwa sababu ni mtoto tumemlea malezi mazuri lakini hatimaye anafanya utumbo kama huo. Basi kitu kikaniuma sana, yani kenda nikamtizama mtoto kwa ufupi sikuweza kujizuia, nikalia sana. Kwa sababu ni kesi mtoto nilimuuma akaumia sana na imeniuma sana. Na kama watoto wa kambu tunalea sote, wanakuwa wakubwa bila kufanya tatizo lolote, hujuma yoyote kama hiyo. Na unaambua mtoto wa mwenzako ndo wako, humjua atakufaa katika maisha haya. Huyu kijana si mlevi, havuti sigara, havuti bangi wala chochote. Wala hajaugua kitu chochote kama ni cha akili. Hajawahi kupigwa na mtihani wala maradhi kusema kuwa yeye anampunguza akili.
Awali mlikuwa mnapokea taarifa za kupiga labda au mke wake?
Tulikuwa tunapokea siku moja moja, lakini ukaenda ni nani manake ashakwisha, wanaongea bibi bwana, na mimi najitahidi, nishamuita kama mara mbili, nimemuasa sana, nimemfahamisha kuwa mimi ni mama mzazi, lakini unajua tena watoto wetu.
Kwa upande wake afisa kutokea ustawi wa jamii anazungumzia tukio hilo lilivyokuwa.
Baada ya kupokea ile taarifa, nilizifikisha taarifa zile ustawi wa mkuu wangu wa division na kutaka kufuatilia. Na uzuri tulipofika Mnazi Mmoja, kwa kweli nimeiona hali ya mtoto si nzuri. Mtoto amejaa majeraha ya kipigo mwilini na pia amejeruhiwa Katika nyeti yake pamoja na bega lake kupata shida. Maelezo ya daktari alisema kwamba bega limepanguka. Kwa hiyo mtoto alikuwa katika hali mbaya sana, pamoja kuonekana na muonekano wa alama za vidole usoni kwa kupigwa mabao au vibao na huyu babake mlezi. Kwa kweli kama idara ambayo inashirikiana na masuala ya ustawi wa jamii, tumesikitishwa sana na hizi taarifa ama na hili pigo kama kile.